Watu wangu, mnaniambianga nisiongelelee watumishi wa Mungu, lakini leo acheni niongelelee Pastor Kanyari kwa sababu anakosea na mumwambii. Pastor Kanyari, unakosea wakati ambao unaleta Mariam kwa madhabahu. Nilikasirika sana wakati ambao niliona unapea Marion Naipei ati ile anointing oil ati apake watu. Did you cleanse that lady? Hatukuona ukimcleanse, hatukuona ukifanya nini na vile we unapenda kamera. Kanyari, nasikia vibaya. Nasikia vibaya sana wakati ambao unakuja kwa church mbele ya washirika wako kusema ya kwamba Marion Naipei amekushinda, analewa sana, analewa mpaka Sunday, alafu anaenda Sunday kama amechelewa, anaenda yani kanisa kama amechelewa juu ya ulevi, alafu hao washirika wako wapumbavu wanacheka. Kanyari, hebu jieke kwa hizo viatu, kwani hiyo church yako ni ya Illuminati ama ni ya nini? Unajua, sijui hii church ya Kanyari inakuanga aje, kwa sababu mimi najua wakati ambao unaenda church, maybe kuna wale wenye wanakuanga wameenda kuombewa, wengine maybe mapepo inawasumbua, maybe wengine familia yao inawasumbua, maybe wengine kuna watoto wao walipotea wanataka waombewe ndio wapate maybe amani. Sasa hata mimi nashindwa. Kanyari yani unaweza enda kwa hii church ya Kanyari ukiwa na mashida, ukiwa na madhambi, utoke hapo na laana. Ai, we. Mimi nilikuwa nafikiria Kanyari anachukua Marion Naipei amsaidie. Kumbe anamwaibisha kabisa. Kwani huyu msichana pia yeye hana akili? How can you dare tell me in front of your congregation ati nakunywa sana, sijui mpaka Sunday, nakuja church kama nimelewa? Hai, Kanyari hapana. This is a big no to me. Mimi sijui kama mnaona hizi vitu zenye zinaendelea. Sijui kama mnaona. Hai, afadhali sasa Pastor Ezekiel. Hata kama mnasemanga yeye sio true prophet. Ebu imagine mimi niende kwa church ya Kanyari, alafu sasa Marion ni yeye anani anoint. Aje sasa. Wacheni niwaambie by the way na nawaambie ukweli. Unaona wale, mimi nashindanga kusema hii story ya Mackenzie. Mnakumbuka story ya Mackenzie, si ilikuwa church? Na hakuna mtu angedhani kama Pastor Mackenzie angezika watu akiwa hai. Mimi nitasema hivi. Makanisa zingine zenye mnaona huku, be very careful na hizo makanisa haki wa Kenya. Be very careful na hizi makanisa juu kwa sababu makanisa zimekuwa mingi. Yaani makanisa zimekuwa mingi mpaka unachanganyikiwa. Yaani unapata kanisa ndio hii, ingine ndio hii, ingine ndio hii. Wacha Sunday ifike. Ni kama kuna waka, utasikia laka, shika, riko, wasare. Huku kwingine bado, huku kwingine bado. Kanisa yani ni kama kanisa zimekuwa biashara manzi. Na this is why saa zingine huwa nakasirika nasema afadhali ningekuwa Muslim. Niambie ni wapi mliona mamoski zinafuatana hivi? Yeah, sijui kama mnanielewa vile nasema. Kanisa, sijui kama ni mimi naonanga vibaya ama ni nini. Kanisa ingine hata inaitwa ati utapata mimi mtu kama The Ivano akitaka kuweka kanisa, Ivano Restoration Church, Ivano International Church, Ivano sijui whatever, Ivano sijui mpaka majina zimeisha, mtu anaamka anajiitanisha na jina yake na ni kanisa. Ni wapi mulisikia ati kuna moski zinafuatana hivi zinafuatana hivi? Sijawahi. Walai, hizi kanisa zenye mnaenda za siku hizi, mkuwe makini sana. Kwa sababu kanisa zingine unaenda ukiwa mzuri na unatoka hapo ukiwa umefilisika kabisa. The likes of hiyo church ya Mackenzie. Niitikieni tu niseme juu inasemekana anga hivyo. Hiyo church ya Pastor Ezekiel nasikia kuna watu wanaambiangwa enda ulete kuku, enda ulete mbuzi, enda ulete sijui ng'ombe, tukuombee, sijui upate bwana, sijui nini. Mimi guys, wacheni niwaambie. Wakenya sijui wanakuanga aje. Why is it that Wewe mwenyewe huwezi jiamini kama unaweza piga magoti na uombe Mungu na akusikize. Lakini unaamini unaweza enda uombewe na mtu mwingine na maombi yako isikike. Wakati ambao Matthew inatuambia vizuri, uingie kwa kanyumba, upige magoti na uombe, na Mungu aliye mbinguni atakusikia na atakujibu kwa wazi. Omba utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Huyo mtu mwenye unapelekea dhambi zako, mahitaji yako, hata hawezi jua mahitaji yenye uko nayo. Lakini the moment unaenda kupiga magoti, uulilie Mungu wako, hata bila kumwambia shida zako, imagine atakuwa anajua ni nini unataka kwake. Ati sasa unaambiwa lete 300, lete 3,000 nikuombee, lete 5,000 nikuombee. Naona mama yako ako na chuki na wewe, naona mother in law wako vile anakufanyia, naona brother in law amekupangia mipango mibaya, bwana yako namuona ako na bibi mwingine, huyo bwana sio wako, naomba unipee 10,000 nikuombee, nikutenganishe na hiyo madhabahu. Eish, Wakenya, mtadanganywa mpaka lini? Jifunzeni kujiombea na mkuwe na imani ya kwamba ukiomba a certain thing utajibiwa. My friend, I'm telling you, mimi siwadanganyi. Na ikipiga magoti hivi niambie Mungu hii na hii, haki ya Mungu naonanga akinijibu. Nilipiga magoti nikaambia Mungu 2019 anibariki na gari. Na nikazidi kuomba. Unajua maombi nayo inakuanga ni kama ukipanda mti na kukua hakuna mvua, si lazima utakuwa kila siku unamwagilia hiyo mti nini maji ndio igrow, ndio isprout. Ama maybe ukipanda kama ua na hakuna mvua, si lazima umwagilie maji kila siku ndio isikauke. Sasa maombi ni kama hivyo. Ukiambia Mungu unataka akupee gari, sasa shinda kumkumbusha kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Ipo siku atakwambia yes or no or waiting, na atakupea. After kupewa gari, nilirudi tena nikaambia Mungu, Mungu nisaidie nipate kashamba mahali. Na hivyo ndio kulienda guys. Nikaambia Mungu nibariki tu na mtoto. Now that I have a car and I have a kashamba, nisaidie tu nipate katoto. And that is what happened to me. So manze, wacheni kujidharau. Maombi yako inaweza sikika kuliko hata maombi yengine. Na ukiomba usikuwe mselfish at you are just praying for yourself. Ombea nchi yako, ombea marafiki wako, ombea your enemies, ombea kila mtu. Don't just be selfish in prayers. So manze, mimi Kanyari hajanifurahisha kabisa kabisa. Whatever he is doing to Marion Naipei, to me, I say that is a big X. Anamfanyia vibaya sana. Ati kila saa Marion Naipei mpaka kwa madhabahu anamwambia nipe 360, unaona anapinduka hivi, anamuonyesha mafrubanya, anamwambia pinduka hivi, anaonyeshana mpaka nyonyo. Ai, mbele ya madhabahu. Kanyari, are you a true prophet of God? Because you call yourself a prophet. You don't, you are, whatever you are doing, it doesn't even qualify whether you are a prophet. Not even a pastor, not even a reverend. I'm not judging you, but you have to change. Let me just tell you the truth. Watu wanakuogopa, wataki kukuambia ukweli simply because you are giving them maunga, mafuta, mandania, whatever. Ai, hiyo church manzi, mimi hata siwezi enda. Mtu anaenda hapo anatoka na laana. Anyway guys, mimi si ati nimeongea vibaya, lakini mimi according to me naona hafanyii Marion Naipei hivyo. Lazima amfanyie hizo vituko zote kwa church, kwa madhabahu. Unajua madhabahu ni nini? The holy place. Ai, manze mimi acha tu nimalizie hapa, msiende kunitredisha. Lakini guys, what do you think about it?
Comment hapo chini kwa comment section.